Hii ni sehemu ya 13 ya msimu huu wa tatu wa simulizi yetu nzuri ya Davina. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati tukiwa tunahitaji kujua ni wapi alipo Brigadia Jenerali Karanje mara baada ya kufanikiwa kutoroka kwenye ndege ambayo alikuwa amepanga kusafiria. Tuje kwanza hapa katika hoteli ya Erado ambapo Ngesa aliamua kuja kupumzika na kupunguza mawazo mara baada ya kumuua baba yake mzazi Mzee Robert Ngesa pale katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini sasa kitu ambacho Ngesa hakuwa amekijua ni kwamba wakati anakuja hapa hotelini kuna majambazi walikuwa wanamfuatilia, na sasa tayari wako hapa hotelini wakimbananisha mhudumu awaambie Ngesa alikuwa amepewa chumba nambari ngapi. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 13 ya msimu huu wa tatu, msimu wa mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Davina. Hisia za kwamba muda unakwenda na sio ajabu angekutwa katika eneo hilo ulimfanya Damsoni amvute mwanamke huyo na kumsogeza karibu. Na kama utaleta ujinga tu basi nakuua. Usinipotezee muda kabisa hapa. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyu. Hatua za mtu kutokeza zilimfanya Damsoni achukue tahadhari. Alivyomuona mhudumu mwingine alikuwa anatokezea kwenye ngazi, akampatia ishara na kumtaarifu asipige kelele. Lakini sasa mwanamke huyu akakaidi na kutaka kukimbia. Hata hivyo hakufika mbali kabisa, kwa sababu risasi mbili za mgongo zilitokezea katika upande wa pili wa tumboni, zikamrusha na kumtuliza chini, akabaki alikuwa na hema tu na kukoroma. Risasi nyinginezo mbili ambazo hazikuwa na sauti zilimnyamazisha kabisa na kumfanya atulie pale pale sakafuni. Nipeleke alipo huyo mzee. Mbele alikuwepo mwanamke wa mapokezi na nyuma alikuwepo jambazi hatari, na huku alikuwa na bastora. Wakaingia ndani ya lifti na ilivyofunguka wakaanza kutembea kwenye korido mpaka chumba nambari 312. Hapo sasa walisimama kwa muda na mwanamke wa mapokezi akawekewa bastora kichwani na kupewa ishara kwamba agonge mlango. Ni kweli kabisa mlango wa Ngesa uligongwa pale pale. Huko ndani kwenye chumba usingizi ulikuwa umeshampitia Derrick Ngesa. TV bado ilikuwa inawaka. Uchovu ukichanganya na ulevi kutokana na pombe ambazo alikuwa amekunywa vilimfanya apitiwa na usingizi mzito wa ajabu. Hata chumba kilivyokuwa kinagongwa haikuwa ni rahisi kwake kusikia. Alikuwa mbali kabisa kwenye ndoto iliyomfanya sitamani kushtuka hata kidogo. Hata hivyo fujo za mlango kugongwa zilimfanya apekeshe macho yake na kujigeuza upande wa pili. Kero ya mlango kugongwa ikamfanya afumbe macho yake. Nani? Ngesa alikuwa anauliza pale swali kwa sauti ya kukwaruza iliyojaa uchovu na usingizi ndani yake. Ni mhudumu. Samahani sana kwa usumbufu kakaangu. Ulikuwa na shida gani? Tulikuwa tunahitaji vyombo. Kesho, kwa sasa nimechoka. Siwezi kufungua mlango sasa hivi. Lakini hizi ni taratibu za hii hoteli. Nimesema kwamba kesho kuweni na heshima na wateja. Alikuwa anajibu vile Bwana Ngesa. Alipojibu hivyo sasa ukimya kidogo ulitawala. Mlango ulikuwa unaendelea kugongwa tu mara kwa mara. Wewe mwanamke unataka nini usiku huu? Hauna mume ama? Ngesa alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anakerwa na kukatishwa usingizi wake uliokuwa umeambatana na ndoto nzuri za kupendeza. Jambo hilo likamfanya ajibu shombo. Mara ghafla akaanza kuhisi kwamba kunaweza kuwa na kitu ambacho hakikuwa ni cha kawaida. Hatua za viatu kwa mbali zilikuwa zinasikika. Damu yake ilikuwa na mwenda mbio kwa kasi ya ajabu. Akatoka pale kitandani na kisha kuvaa bukta. Hapo sasa alitembea mpaka dirishani na kutizama chini. Moyo wake ulipata mshtuko mkubwa kweli kweli na kuhisi alikuwa amepigwa na ubaridi. Ilikuwa ni mara baada ya kuiona gari aina ya Vigo nje ya ukuta wa hoteli hii. Alipotazama vizuri akawaona wanaume wawili walikuwa wanatembea huku na kule, akajua tayari kulikuwa kumekucha. Alichokifanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kutembea mpaka kwenye meza, akachukua chupa ya pombe ambayo alikuwa ameagiza na kisha kuishika vizuri mkononi. Sawa, basi nakuja. Alikuwa anazungumza pale Ngesa kumjibu huyo mhudumu ambaye alikuwa mlangoni anagonga. Alikuwa anaelewa vizuri kabisa kwamba kama kungekuwa na hatari Basi ni lazima tu huyo jambazi atakuwa amemtumia huyo mwanamke wa mapokezi kama chambo. Ghafla akaanza kuunga sentensi za mwanamke wa mapokezi. Tangu ameanza kulala hotelini haijawahi kabisa kutokea akalala usiku na kusumbuliwa kisa vyombo tu kutolewa. Kwa sasa hapo Ngesa aligundua kabisa kwamba huyo mwanamke yuko chini ya ulinzi na alikuwa anahitajika yeye ndio atoke. Lakini sasa alichokosea huyo jambazi ilikuwa ni kutompanga vizuri na kumpatia maneno ya kuzungumza. Ngesa alitembea taratibu mpaka kwenye mlango, akashika kitaza vizuri na ufunguo, akazungusha funguo kwa taratibu mno. Kutokana na sauti ya televisheni iliyokuwa inasikika chumbani, alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba isingekuwa rahisi mtu wa nje kusikia. Alivyohakikisha mlango ulikuwa umetolewa loki, kwa kasi ya umeme akafungua mlango na kisha kumpiga kikumbo kikali mwanamke wa mapokezi. Na hilo lilikuwa ni tukio la kushtukiza mno na kumfanya jambazi huyo apoteze umakini. Na hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana kwake, kwa sababu jambazi alipigwa na chupa ile ya pombe kichwani pale pale. Ngesa akarusha teke ambalo lilimfanya pepesuke kama mlevi alielewa togwa. Bastora yake ambayo alikuwa ameshikilia ikadondoka chini. Akamfuata pale pale alipo na kisha kumshika shati. Kichwa kizito cha pua kilimfikia na kumpasua vibaya vibaya, na damu zikaanza kumtoka pale pale. Lakini pia hilo halikutosha. Ngesa akamwongezea ngumi nyingine mbili za mbavuni na kumfanya jambazi huyu akae chini bila kupenda. Ni kwa nini mnanifuatilia fuatilia? Na nikakutuma? Ngesa alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya ukali, na huku alikuwa anamkaba jamaa huyo shingoni, ambapo alianza kutoa macho mara baada ya kukosa hewa. Usalama wa ni nani huyo usalama wa taifa? Ni mkurugenzi Ramadhani Mperembe. Jambazi huyu alikuwa anajibu vile huku sauti ilikuwa haitoki vizuri kutokana na roba kali ambalo alikuwa amepigwa. Habari ya Ngesa ilimfanya taje kila kitu bila kupenda mwenyewe. Ngesa alikasirishwa mno kwa kiasi cha kutosha kusema kweli. Hakujua kabisa ni kwa nini alikuwa anafuatiliwa namna kama hiyo, wakati tayari alikuwa ameamua kujitoa serikalini mara baada ya kumuua babake mzazi mzee Robert Ngesa. Alikuwa anaelewa vizuri kabisa kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo ilikuwa ni chanzo cha kila kitu kutokea. Kwa sasa kitendo cha kusikia kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Nurdin Mpelembe ndio akawatuma kiliamsha hisia nyingine kabisa na chuki ndani yake. Alipomkumbuka mpenzi wake Jacqueline Mfinanga, akazidi kupandisha mori zaidi. Anataka kitu gani mkurugenzi? Ngesa alikuwa anauliza pale swali, bado mikono yake ilikuwa kuoni kwa huyo mwanaume tu. Amesema kwamba tukuue braza. Unaitwa nani? Mimi naitwa Wambolo. Alikuwa anazungumza vile huyu jambazi. Kichwa cha pua kimoja tu kilikwenda kumpasua vibaya mno Wambolo na kumfanya avuje damu nyingi mno. Ngesa akamshindilia na kifuti cha mbavu na kumwacha chini ametulia. Hakujua kabisa kama atakuwa amekufa ama atakuwa amezimia tu. Hilo halikuwa ni swala lake kujua. Lakini kitu ambacho alikuwa anawaza Ngesa kwa muda huo ilikuwa ni kujua ni wapi alipo mpenzi wake Jacqueline Mfinanga kwanza. Na ndio maana alianza kutembea kwa tahadhari na huku bastora ikiwa mkononi mwake. Alikuwa anaamini kabisa majibu ya swali hilo angekuwa nayo Ramadhani Mpelembe, kwani mara ya mwisho kuna sentensi alikuwa amezungumza kuhusu Jacqueline Mfinanga kuonyesha kwamba inawezekana kuna kitu ambacho alikuwa anajua. Na ukizingatia kwamba kule Bagamoyo ambako walikuwa wameachwa ilikuwa inaonyesha kwamba hawapo na haikuwa inajulikana kabisa kwa sasa wako wapi. Ukimya wa korido hiyo ulimfanya Ngesa atembee kwa tahadhari kuelekea kwenye lifti ambapo kwa bahati nzuri ilikuwa inapanda juu. Akaona sasa aingie ili kusudi baadaye ashuke nayo. Lakini ilikuwa ni bahati mbaya sana kwake kwa sababu mlango ulivyofunguka alikumbana na mwanaume aliyeshika bastora mkononi. Hata yeye ilionekana alikuwa amepigwa na butwa mara baada ya kumuona Derrick Ngesa. Kabla hajafanya shambulizi lolote, Ngesa akamwahi kwa pigo moja la judo, akashika mkono wake ulioshikilia bastora na kisha kumtandika kiwiko cha kifua ambacho hicho kilifanya bastora yake idondoke chini. Jamaa huyo alivyojiweka vizuri na kurusha ngumi ilipita hewani. Hapo sasa Ngesa alimvana bega na kumweka kwenye kona na kisha akabonyeza lifti. Ilivyojifunga tu kama kawaida, Ngesa akamtuliza na kichwa cha pua kilichomchanganya na kumfanya jamaa huyo aone nyota. Akazunguka kwa nyuma na kisha kumkaba kwa nguvu Alivyohisi jamaa huyu alikuwa ameishiwa nguvu, akaivunja shingo yake na kumwachia adondoke chini kama gunia la viazi. Bahati nzuri kwa Ngesa, mpaka lifti inafika juu kabisa na kushuka chini tena, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa ameingia kwenye lifti hiyo. Kwa maana hiyo hakuna taharuki yoyote ambayo ilikuwa imetokea. Lifti ilivyofika chini na kufunguka, alishtuka mara baada ya kuona maiti ya mhudumu inavuja damu. Akairuka na kisha kutembea mpaka lango la kutokea. Hapo alitembea mpaka nje kabisa. Kwa tahadhari kubwa akajificha nyuma ya ukuta mkubwa na kuliangalia gari ambalo lilikuwa limewaleta watu waliotumwa na Ramadhani Mpelembe. Bado kulikuwa na dereva ndani ya gari hilo akiwa makini anatizama huko na kule. Alichoshukuru Bwana Ngesa ni kwamba katika hoteli hii ya Erado hakukuwa na mtu aina yoyote ile, akiamini kabisa kwamba wote walikuwa wameshalala. Kuhusu mlinzi, alikuwa anaamini kabisa kwamba alikuwa ameuawa na hawa majambazi. Kabla hajapiga hatua moja mbele, akamwona mwanaume mrefu alikuwa anatembea kutokea nyuma ya hoteli. Alivyodadisi aligundua kwamba alikuwa ameshikilia bastola mkononi na alikuwa anachungulia madirishani. Ngesa alikuwa anatamani kuondoka usiku ule ule kabla ya kuja kucha asubuhi ili kusudi akamuibukia Ramadhani Mpelembe. Lakini sasa asingeweza kumwacha huyu jamaa vile vile, akihofia kwamba huenda angekuwa ni kikwazo kwake. Hata hivyo, alivyomuona alikuwa anapanda ngazi za kupandisha kibarazani, akamwacha aende zake tu. Roho ya huruma ilimuingia Bwana Ngesa. Akachomoza mafichoni na kisha kuanza kutembea kuifuatisha lami. Akaambaamba na ukuta ambapo kulikuwa na giza totoro. Alipoona kwamba kulikuwa shwari, akavuka barabara upande wa ng'ambo na kisha kuingia kwenye miti. Nia yake ilikuwa ni kufanya uvamizi wa kushtukiza kwa dereva. Alichokifanya ilikuwa ni kuinama chini kwa chini mpaka lilipo gari, akaibuka dirishani kwa dereva na kisha kumwekea bastola kichwani. Hilo lilikuwa ni tukio lililomfanya dereva huyu abanwe na haja ndogo pale pale. Sura ya Ngesa ilikuwa inamtisha mno, na wakati mwingine alikuwa nadhani ya kwamba ulikuwa ni mzimu. Sitaki kabisa kukuua, lakini nitakuua kama tu utakwenda kinyume na jambo ambalo mimi nahitaji kutokea kwako. Ngesa alikuwa anazungumza pale kwa sauti iliyojaa unyama na uchu wa kuua. Alikuwa yuko tayari kuua sababu kidole chake kilikuwa kwenye trigger tayari, yani kitendo cha kuvuta tu nyuma, basi ubongo wa jamaa huyu ungemwagika mithili ya nyanya iliyopasuliwa. Na kusikiliza blaza. Jamaa huyu alikuwa anazungumza vile. Jasho jingi sana lilikuwa linamtoka katika mwili wake. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kufungua mlango wa nyuma na kisha kuingia ndani ya gari, na bastola bado ilikuwa mkononi mwake vile vile. Hii bastola niliyoshika hapa ina risasi 18. Sintoshindwa kabisa kuzimaliza zote katika mwili wako, na tena katika sehemu moja tu ya kichwa. Nipeleke kwa Ramadhani Mpelembe. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa. Dereva hakubisha kabisa wala kuleta upinzani zaidi ya kuwasha gari na kulitoa katika eneo hilo kwa taratibu, na huku alikuwa kimya tu. Mapigo yake ya mbio yalikuwa yanakwenda moyo kwa nguvu mno. Yalikuwa anataka kutokezea nje kabisa ya kifua. Japokuwa alikuwa na bastola kiunoni, lakini alikuwa anahisi mikono yake ilikuwa inatetemeka. Hakuwa na nguvu kabisa ya kuichukua bastola hiyo. Ngesa alikuwa anamuogopesha mno huyu jamaa na alikuwa anamfananisha na Israeli. Sasa akajua kabisa kwamba safari yake ya uhai ilikuwa inakaribia kufika mwisho. Lakini blaza, mimi nimetumwa tu. Alikuwa anajaribu kujitetea jamaa huyo. Sasa namtaka huyo aliyekutuma. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu, na walivyofika kwenye makutano ya njia panda ya Kinyerezi wakapandisha kushoto. Huko gari iliendelea kwenda kama kilomita 15 mbele na kisha kukunja tena kushoto. Walipita kwenye barabara ya vumbi, nyumba ya kwanza kushoto akaipita na kukata kulia, ambapo kulikuwa na transformer. Moja kwa moja alinyosha mbele. Amehamia lini huku? Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Ana wiki kama ya pili hivi sasa blaza. Ni mbali na hapa au? Hapana blaza, mara tu baada ya hiyo nyumba ile pale yenye geti jekundu ndio kwake. Nyumbani kwake kuna walinzi wangapi? Ana mlinzi mmoja tu mwenye bunduki blaza. Simamisha gari. Ngesa alikuwa anazungumza vile kisha kumtazama jamaa huyo.
Alikuwa anapendezwa na vile ambavyo alikuwa anajibu kwa upole, lakini sasa alisikitika kwa sababu alikuwa anahisi kumuua, japokuwa roho yake ilikuwa inakataa kufanya hivyo. Pale pale sasa akiwa nyuma ya kiti alizungusha mikono yake na kuanza kumkaba kwa nguvu, na huku alikuwa anaushika mshipa wake unaopitisha hewa kwa utaalamu wa karate. Akauminya na kisha kufanya shindwa kabisa kuema. Dakika 3 baadaye akamwachia mara baada ya kuhakikisha kwamba alikuwa amezimia. Akamsachi jamaa huyu na kumkuta alikuwa na bastora pamoja na pesa zote, akazichukua na kuziweka mfukoni. Hapo sasa alishuka na kuanza kutembea kwa tahadhari kubwa, na huku alikuwa ananyata na kutizama huku na kule. Alivyohakikisha kwamba kulikuwa na usalama, akatizama ukuta wa nyumba ya Ramadhani Mpelembe ili kusudi aangalie namna ya kuruka. Ukuta ulikuwa ni mfupi, lakini hilo halikumpatia shida sana. Akaweka bastora kiunoni na kisha kutizama mbele na nyuma, na kisha akaushika vizuri ukuta. Akachungulia ndani na kumwona mlinzi alikuwa amelala juu ya kiti na mtutu ulikuwa mikononi mwake tu. Ngesa alishuka taratibu na ukuta kwa mtindo wa paka bila kutoa kishindo chochote kile. Shabaha yake ilikuwa ni kwa mlinzi kwanza. Akamnyatia taratibu na kumwekea bastora kichwani. Hey, Ngesa alizungumza vile. Mlinzi alikurupuka mithili ya Masai aliyenyang'anywa shuka, lakini sasa alitulizwa na kibao cha mdomo ambacho kilimfanya arudi kwenye kiti bila kupenda. Tulia hivyo hivyo, alikuwa anazungumza vile Ngesa, na mlinzi hakuwa na chochote ambacho alikuwa anaweza kufanya zaidi ya kupigwa tu na bomboazi la waziwazi. Hakuwa na chochote ambacho anaweza kufanya mlinzi zaidi ya kutii amri, ambapo aliingizwa ndani ya chumba kidogo na Ngesa akafunga mlango kwa nje. Na kisha mara baada ya hapo alichukua mtoto wa mlinzi na kuutupa kwenye majani, na sasa alikuwa tayari ana uhakika wa kuingia ndani ya nyumba hiyo. Mkononi akiwa na bastora akatembea mpaka wani, ambapo huko aliona mlango. Alipojaribu kufungua akitumia utundu ukagoma. Jambo hilo likamfanya azunguke katika upande wa pili. Akaona kulikuwa na dirisha ambalo lilikuwa wazi. Kabla ya kufanya maamuzi mengine zaidi, akakiona chuma kilichofanana na tindo, akaokota na kisha kurejea tena mlangoni, ambapo kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa akajaribu kucheza na mlango huo ili kusudi ufunguke. Akaokota chuma kingine kidogo na kisha kuanza kuuchokonoa. Bahati nzuri ilikuwa kwake Bwana Ngesa kwa sababu mlango ulifunguka. Taratibu akausukuma na huko bastora yake ilikuwa mkononi ameishikilia vizuri, na sasa akajikuta yuko katika upande wa jikoni. Hakukuwa na kitu cha maana zaidi ya kunyosha na kordo. Akatokeza sebuleni ambapo huko kulikuwa na giza totoro. Kilichomshtua zaidi ilikuwa ni panga boi la feni ambalo kwa mbali lilikuwa linazunguka, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba feni lilikuwa limezimwa kama sio dakika 5 basi hata dakika 2 tu zilizopita. Uhakika wa kwamba alikuwa ameonekana tangu alipokuwa anaingia ulianza kumsumbua kichwani, na hilo likamfanya azidi kuweka bastora yake vizuri kwenye mkono wake na kuangalia upande wa vyumbani. Akapiga hatua mbili kusogea. Alivyoruka kabati tu moyo wake ulipatwa mshtuko mkubwa, na ilikuwa ni mara baada ya kuhisi kichuma cha baridi kilikuwa kimemgusa kisogoni. Tupa bastora yako chini Ngesa. Ilikuwa ni sauti ya Ramadhani Mpelembe, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, na ilipenya vizuri kabisa ndani ya masikio yake Bwana Ngesa, na hilo likafanya Ngesa aweke bastora chini na kisha kupandisha mikono yake yote miwili juu ili kusudi kusalimu amri. Unataka kitu gani nyumbani kwangu Ngesa? Ramadhani Mpelembe alikuwa anauliza pale swali kitemi. Nimesikia tu kwamba unanitafuta Ramadhani, kwa hivyo nikaona kwamba nijilete mimi mwenyewe. Nani anakutafuta? Nimesikia kwamba wewe ndio unanitafuta. Kwa sasa umekuja kufanya kitu gani? Nimejileta mwenyewe ili kusudi kuuliza unataka kitu gani kutokea kwangu. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ngesa. Mpango wake Bwana Ngesa ulikuwa ni kununua tu muda kama kawaida na kumpumbaza Ramadhani Mpelembe bila kujua. Kichwa cha Ngesa kilikuwa kinachaji mithili ya kompyuta isiyokuwa na mafaili. Taa ya nje iliyofanya miale penye dirishani ilikuwa na chora vivuli vyao. Kazi ya Ngesa ilikuwa ni kuangalia tu chini na ukutani ili kusudi kutathmini umbali wa Ramadhani Mpelembe pale ambapo alikuwepo. Hata hivyo ilikuwa ni ngumu sana kwa namna vile ambavyo Ramadhani Mpelembe alikuwa amekaa, Ilikuwa ni ngumu sana kwa Ngesa kufanya kile ambacho alikuwa anataka kufanya ili kusudi ajikomboe. Badala yake ilibidi azidi kununua muda zaidi. Kwa sasa Ramadhani, mmefikia wapi kuhusu Brigadia Karanje? Hilo sio swali lako Ngesa. Kwanza piga magoti. Alikuwa anazungumza vile Ramadhani. Katika kosa ambalo Ramadhani Mpelembe alikuwa amelifanya, basi lilikuwa ni hilo. Ilikuwa ni kumruhusu Ngesa apige magoti. Kitendo hicho kilimfanya Ngesa afanye mjongeo usiokuwa rasmi, kwa sababu alikanyaga pembe ya kabati kwa kujibetua. Nia yake ilikuwa ni kumvaa Ramadhani Mpelembe na mgongo. Lakini sasa mpango wake ulikuwa ni kama umegundulika, kwani Ramadhani alizunguka kitaalamu kabisa na kisha kumtandika Ngesa ngumi mbili za mbavu. Hata hivyo alitaka kufyatua risasi lakini alishindwa. Ngesa alimvaa na bega na watu walidondoka chini. Ramadhani alivyotaka kuiwahi bastora, Ngesa akamvuta na kumtandika ngumi ya shingo akiwa pale pale chini wamelala. Ramadhani Mpelembe alikuwa ni mwepesi na hodari katika mapambano. Kwa utaalamu akajibiringisha kwa mtindo wa ninja mpaka kwenye moja kati ya pembe ya ukuta. Hapo akajibetua na kusimama, akawasha taa ili kusudi waonane vizuri. Hakukaa sawa, akaona teke la Ngesa lilikuwa linakuja katika upande wa kulia. Akainama kidogo na kisha kumchota na bega juu kwa juu na kumtupa juu ya meza ya kioo iliyomfanya Ngesa aipasue vibaya mno, na vioo vingine vilikuwa vimemtoboa mgongoni na kumfanya hisi maumivu makali. Ramadhani hakuishia hapo, akatembea mpaka kando kando ya kabati na kisha kuchomwa jambia. Lilikuwa ni panga refu ambalo lilikuwa na makali kote kote. Jambo hilo likamfanya Ngesa atetemeke kwa kiasi ya kutosha. Mapigo yake ya moyo yalikosa kabisa utulivu, kwa sababu alikuwa anajua ni hatari gani ambayo anakwenda kukutana naye. Isitoshe, katika mafunzo yake kupigana kwa mtindo wa mapanga alikuwa amefeli, yani hakuweza kabisa kupigana kwa staili kama hizo. Alipojaribu kutazama huku na kule akitafuta kitu cha kujihami nacho, akaona Ramadhani Mpelembe alikuwa ananyanyua jambia lake juu na kulishusha, na ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa anataka kumlalua nalo Ngesa kati kwa kati. Ni tukio ambalo lilimfanya Ngesa ajitupe upande wa pili na kudondoka juu ya kochi. Ramadhani akamwendea kwenye kochi na kisha kumshushia panga. Ngesa akabiringika kwa mtindo wa ninja mpaka chini, ambapo alipiga teke meza kwa nguvu ikamgonga Ramadhani mguuni. Pale pale sasa alisimama na kumtandika ngumi tatu za haraka haraka mbavuni. Mategemeo yake ilikuwa ni huenda Ramadhani Mpelembe angeangusha panga chini, lakini ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa anafikiria. Ramadhani alikuwa na panga mkononi bado vile vile. Isingekuwa wepesi wa Ngesa kuinama chini, basi huenda kichwa chake kingekuwa kimeshatenganishwa na kiwiliwili. Ngesa alikoswakoswa na panga la shingo. Na kwa kweli kabisa siku hiyo bwana Ngesa alikuwa anatamani kukimbia. Katika kitu ambacho alikuwa amekosea ilikuwa ni kutaka kurusha teke bila hata kupiga hesabu. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo alikuwa anafanya, kwa sababu panga lilimpitia tumboni na kuchana nguo yake, damu zikaanza kumvuja. Sasa hapo ndipo akaona ni kwa namna gani hatari iko mbele yake, na kama atafanya mchezo kidogo tu, basi anaweza kufa kifo kibaya mno cha kukatwa na jambia. Damu zilikuwa zinaendelea tu kumtoka maeneo ya tumboni, na huku alikuwa anahisi maumivu makali mno. Hapo ndipo sasa alipoelewa Ramadhani Mpelembe dhamira yake kubwa ilikuwa ni kumuua tu na sio vinginevyo. Umakini ukawa mkubwa sana kwake bwana Ngesa. Kazi yake ilikuwa ni kufanya jitihada kukamata mkono wa Ramadhani Mpelembe ulioshikilia jambia. Japokuwa ilikuwa ni kazi ngumu, lakini sasa alijiapiza kwamba lazima tu ajitahidi. Jambia jingine likapita mgongoni mwake na kumchana chana. Hapo ndipo alipopata nafasi nzuri ya kuzunguka na teke la round kick. Ilikuwa ni mara baada ya kukanyaga sofa na kubinuka sabasoti. Teke lilimfikia Ramadhani Mpelembe akapepesuka kidogo. Pale pale akadaka mkono uliokuwa na jambia. Hakumchelewesha kabisa, akamgeuza na kisha kumpiga vifuti vitatu vya tumboni, akamzungusha tena na kumtandika na kichwa kikali cha pua. Kwa utaalamu wa pigo la karate alicheza na mbavu za Ramadhani Mpelembe mpaka alivyoleweshwa, akamvuta na kisha kulichukua jambia. Pale pale sasa bila kuchelewesha akalichomeka tumboni mwa Ramadhani Mpelembe. Uhakika wa kutoka hai haukuwepo tena, kwa sababu jambia hilo lilitokea katika upande wake wa pili wa mgongoni. Jacqueline, Mfinanga yuko wapi? Ngesa alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anazidi kulisokomeza panga tumboni kwa hasira.
Brigadia Karanje. Ramadhani Mpelembe alikuwa anazungumza vile huku damu nyingi zilikuwa zinamtoka tumboni, na kwa hakika kabisa alikuwa katika mateso makali mno, na zilikuwa zimesalia sekunde chache aage dunia. Damu nyingi zilikuwa zinaendelea tu kumtoka, na huku alikuwa anatetemeka na kukoroma kama kondoo aliyechinjwa, na hiyo ilimfanya Ngesa abane meno yake kwa hasira, na huku alikuwa anamtazama Ramadhani jinsi vile ambavyo alikuwa anakata roho. Ramadhani Mpelembe alikuwa anataka azungumze kitu, lakini alikuwa anashindwa kumalizia kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Pale pale akaaga dunia. Tukielekea tena upande wa pili, huku kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Hapana, ni lazima afungwe tu. Umesahau kwamba kuna mauaji alishawahi kuyafanya? Alivyoua maelfu ya watu, umesahau leo? Tusiwe watu wa kusahau namna kama hii jamani. Ni kweli kabisa uko sahihi. Lakini kumbuka kwamba hata yeye pia ameisaidia nchi yetu ya Tanzania. Haijalishi ameisaidia ama vipi. Swala ni kwamba ameua watu. Na kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi hii ni lazima afunguliwe mashtaka mahakamani, na tena mashtaka ya mauaji kabisa. Kwani jamani, inamaanisha kwamba kweli kabisa hakuna njia nyingine? Hakuna njia nyingine. Afunguliwe tu mashtaka. Wewe unafikiri kwamba wapinzani watatuchukulia vipi sisi? Lakini kama tutakuwa na msimamo hawawezi kabisa kufanya chochote kile. Alafu mambo mengine tusiangalie siasa jamani. Usijaribu kabisa kucheza na nguvu ya umma hata kidogo, sawa? Sheria ni lazima ifuate mkondo wake. Davina lazima afungwe tu kwa maovu ambayo amefanya katika nchi hii. Hayo yalikuwa ni mazungumzo katika kikao kidogo, lakini kilikuwa ni kizito. Kilikuwa kimefanywa ndani ya Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya chumba hicho cha kikao kulikuwa na viti 6, katikati kulikuwa na meza kubwa. Siku hiyo walizungumzia ajenda nyingi sana, lakini kichwa cha habari na topiki kubwa ilikuwa ni kuhusu Davina ambaye mpaka wakati huo bado alikuwa Ikulu anatoa maelezo yake. Lakini hiyo haikumsaidia chochote kile. Badala yake waliunda tume ili kusudi afungwe gerezani. Kikao hicho kilikuwa kinaendeshwa na wanausalama 6. Mbali na majadiliano ya hapa na pale, lakini pia watu wawili walionekana kubishana. Huyu alikuwa katika upande wa Davina na yule alikuwa katika upande mwingine. Kabla ya kikao hicho kuisha, mlango uligongwa na kisha mwanamke mrefu alikuwa anaingia. Alikuwa ni mwanamke mrefu mweusi aliyevalia fulana nyeusi ya jinsi. Akapita moja kwa moja mpaka kwa Mr. Kasera, mpelelezi na mtafiti katika kitengo hiki cha usalama. Na kusikiliza Penny. Mr. Kasera alikuwa anazungumza vile huku alikuwa ametega sikio. Penny akamsogelea karibu na sikio lake la kulia na kisha kuzungumza. Mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe amekutwa nyumbani kwake ameuawa. What? Mshtuko huo ambao Mr. Kasera alikuwa ameuonyesha uliwafanya wanaume wote wamtizama yeye. Kupitia mshangao huo ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba hakukuwa na habari njema hata kidogo. Amekutwa ameuawa nyumbani kwake Kinyerezi usiku wa kuamkia leo. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Penny. Pale pale sasa Mr. Paulo Kasera akavuta kiti nyuma na kisha kusimama wima. Kusema kweli kabisa hilo lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa limemshtua kwa kiasi cha kutosha. Katika moyo wake alikuwa anasikitika mno kumpoteza mtu kama Ramadhani Nurdin Mpelembe, mwanamume mchapakazi mno. Hasira zake zilipanda kwa kiasi cha kutosha, akiwa anahitaji kujua ni nani aliyefanya mauaji hayo. Mheshimiwa Rais ana taarifa hizi? Bado hajapata taarifa. Basi fanya utaratibu Mheshimiwa Rais apate taarifa. Nani yupo katika eneo la tukio? Polisi wanafanya uchunguzi, lakini pia hatua za awali zimeshaanza. Sawa, nashukuru sana Penny. Alikuwa anazungumza vile Mr. Paulo Kasera alipokea habari hiyo kwa masikitiko makubwa sana. Akawatazama tu wana usalama ambao wote walikuwa wakimwangalia yeye. Nasikitika kuambia kwamba mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe ameuawa nyumbani kwake usiku wa kuamkia leo. Na waliofanya tukio hilo ni watu wasiojulikana. Alikuwa anatoa taarifa hiyo Bwana Paul Kasera kwa wanausalama wenzake.
Kusema kweli kabisa, hilo lilikuwa ni pigo kubwa mno. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa tayari kupokea habari kama hizo za kushtua. Zilikuwa ni habari nzito ambazo zilikuwa zimemgusa kila mmoja ndani ya chumba hicho. Pale pale sasa mikakati pamoja na mipango madhubuti ikaanza kupangwa, lakini Mr. Paul Kasera aliapia kwamba atakula sahani moja na mtu yoyote ambaye ndiye alikuwa amehusika na kifo cha Ramadhani Mpelembe. Kifo chake kusema kweli kabisa kilikuwa ni pigo kubwa sana kwa watu wa usalama, hususan wale ambao walikuwa wanamjua. Licha ya msiba huo mkubwa, lakini haikuzuia kwa Davina kupigwa pingu ili kusudi taratibu za kumfungulia kesi zianze. Nipo tayari kwa ajili ya kutumikia kifungo, wala usijali. Davina alikuwa anazungumza vile kwa unyonge na upole mkubwa, na huku alikuwa anaweka mikono yake mbele avalishwe pingu. Japokuwa moyo wake ulikuwa unamuuma sana kwa kuingia gerezani bila kummaliza Brigadia Jenerali Karanje, lakini sasa alikuwa hana chochote ambacho anaweza kufanya. Lakini naomba mniahidi kitu kimoja. Davina alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anamtazama askari huyu ambaye alikuwa anamvalisha pingu. Kitu gani? Naomba sana mfanye kila kitu ambacho mnaweza mumuue Brigadia Karanje. Vinginevyo nitakuja kumuua mimi mwenyewe. Usijali kabisa kwa hilo Davina. Serikali inafanya kila kitu ili kusudi kumtafuta. Kwa mambo aliyofanya ni lazima tu akamatwe na anyongwe. Na Derrick Ngesa yuko wapi? Hatujui ni wapi alipo. Kwa nini hamjui? Mara baada ya kumaliza babake mzazi mzee Robert Ngesa akatokomea kusikojulikana. Alikuwa anazungumzia vile huyu askari wa jeshi la polisi ambaye alikuwa naye. Davina alimeza mate kwa masikitiko makubwa mno. Katika moyo wake alikuwa anajua ni kwa jinsi gani Ngesa aliumia sana kwa kiasi cha kutosha. Hata hivyo alianza kujua ni kwa nini alikuwa ametokomea. Hapo sasa Davina hakutaka kutia neno lolote zaidi ya kuongoza mbele akiwa anatoka nje, ambapo alikuwa anaamini kwamba wakati wake wa kutumikia kifungo cha maisha ama hata kunyongwa ndio ulikuwa umewadia tayari. Vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea kumiminika ndani ya ubongo wake Davina. Picha ya miili ya wazazi wake ikiwa imelala katikati ya mbuga ya wanyama ya Mikumi mkoani Morogoro zilikuwa zinaendelea tu kutekenya hisia zake na kumfanya aingiwe na uchungu wa kumwacha hai Brigadia Jenerali Karanje, kwa sababu ndiyo alikuwa ni mkandarasi wa hivyo vifo vya wazazi wake. Alisikitika sana Davina, lakini sasa hakuwa na jinsi ya kufanya zaidi ya kuingia ndani ya gari la polisi bila kupenda. Ndani ya gari kulikuwa na askari mmoja aliyekuwa na bastora kiunoni. Hapo sasa katika upande wa kulia akaingia askari mwingine mfupi ambaye alikuwa na kitambi, lakini pia kushoto alifungua mlango wa askari mwingine wakaingia pia. Kwa sasa Davina alikuwa amewekwa kati. Vipi, umeshampigia Malisa tayari? Askari mmoja alikuwa anamsemesha vile mwenzake. Ndio, nimeshampigia. Basi sawa, washa gari. Alikuwa anazungumza vile askari huyo. Nyuma kulikuwa na magari mengine matatu ya jeshi la polisi, na mbele pia kulikuwa na defender mali ya jeshi la polisi ambayo hiyo ilikuwa imebeba askari waliokuwa na mitutu mikononi ili kusudi kuimarisha ulinzi. Tukielekea tena upande wa pili, pekua pekua ya bwana Derrick Ngesa ilizaa matunda kwa sababu alikutana na silaha za moto pamoja na mabomu aina ya grenade. Hayo yalifanana kabisa na viazi mviringo. Akaweka ndani ya begi na kuchukua kila kitu muhimu ndani ya nyumba ya Ramadhani Mpelembe ambaye sasa tayari alikuwa ni marehemu. Akili yake bwana Ngesa ilikuwa tayari imevurugika kwa kiasi kikubwa. Hasira zilikuwa zimempanda kwa kiwango cha mwisho kabisa, hasa sura ya Brigadia Karanje ilivyokuwa inamjia kichwani. Kifo cha babake mzazi kilikuwa kinamhuzunisha sana, na akaituhumu serikali moja kwa moja kwamba ndio chanzo cha kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Alipomkumbuka Davina akang'ata meno kwa hasira kubwa. Bado alikuwa anaisumbua akili yake na kujiuliza ni kwa nini alimwacha Jacqueline Mfinanga peke yake huko Bagamoyo, wakati alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba ilikuwa ni hatari kubwa sana kumwacha huko. Ghafla chuki za wazi kabisa zikaanza kujengeka kwake Bwana Ngesa, akiamini kabisa kwamba mara baada ya kumpata Davina basi angepewa majibu yaliyonyoka na pengine angemtajia ni wapi Jacqueline Mfinanga kipenzi cha moyo wake alipo.
Purukushani za mlinzi wa nje ambaye alikuwa anahisi kwamba ndani kuna kitu zilimshtua Ngesa na kumfanya akamate bastola yake vizuri iliyokuwa na kiwambo cha kuzuia sauti. Kupitia ndani alimuona huyo mlinzi ambaye alikuwa na mtoto akikatiza dirishani, akanyanyua bastola yake juu. Risasi moja tu ambayo Ngesa alikuwa ametoa ilikwenda kumpata shingoni mlinzi na kumtupilia mbali na kumlaza chali. Pale pale alikuwa ameshakata kauli. Muda ulikuwa unazidi kwenda tu na kumfanya Ngesa atoke nje kwa tahadhari kubwa, na huku alikuwa na begi ambalo lilikuwa na mkanda mmoja begani. Hakukuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa anakatiza katika maeneo hayo. Kwa sasa akatembea mpaka nje ambapo aliona kulikuwa na gari moja lilikuwa limeegeshwa. Akalisogelea kwa karibu zaidi na kisha kutumia kitako cha bastora na kufanikiwa kupasua kioo na kutoa loki. Kwa utundu wa hali ya juu kabisa akaanza kubomoa swichi ambapo alikutana na nyaya mbili, akagusisha gari likawaka. Pale pale sasa wazo la kwenda Ikulu ili kusudi kumtoa Davina likamjia. Hata hivyo hakujua kabisa angetumia njia gani ili kusudi kumkomboa Davina. Kutokana na mwendo wa taratibu ambao alikuwa anautumia barabarani na huku alikuwa na tafakari, ilifanya mtu yoyote asimuwekee mashaka kabisa. Hata alivyopishana na maaskari walikuwa wanampuuza tu. Haikumchukua muda mrefu sana Ngesa tayari alikuwa ameshafika nje ya Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mita kama 20 hivi alikuwa amepaki gari lake. Akachukua darubini na kisha kuiweka machoni. Hakukuwa na kitu chochote ambacho alikuwa ameona zaidi ya walinzi wakiwa na randa-randa huku na kule. Pamoja na yote alikuwa makini sana kulitizama geti kubwa la Ikulu. Ilivyotimu majira ya saa 11 ya asubuhi, Ngesa akajivuta kwa chini kidogo mara baada kuona magari ya polisi alikuwa anaingia ndani ya Ikulu. Hakutaka kupitwa, akachukua darubini na kisha kuiweka machoni. Alichokiona kilifanya ashtuke kidogo, kwa sababu alimuona Davina alikuwa amefungwa pingu mikononi na huku alikuwa anaingizwa katika gari ya polisi. Tukio hilo lilimfurahisha sana Ngesa, kwa sababu aliona kwamba kulikuwa na warahisi wa kazi hiyo mbeleni. Kando yake kulikuwa na roli kubwa ambalo lilikuwa na kontena ambapo dereva wake alikuwa pembeni anaweka mizigo sawa. Akili yake ilifanya kazi kwa kasi ya ajabu. Pale pale akafungua mlango taratibu na kisha kuweka bastola yake kiunoni na kisha kuliweka begi lake lenye zana za kazi vizuri. Hatua chache tu alikuwa tayari amelifikia roli. Akaingia chini ya uvungu na kisha kushika vyuma viwili ambavyo vilikuwa vimeungana. Japokuwa kulikuwa na joto kali, lakini alikuwa anaamini kabisa kwamba mara baada ya muda mfupi angekuwa ameshaingia ndani. Kumteka nyara dereva huyu kungewashtua wapita njia pamoja na askari ambao walikuwa Ikulu. Lakini pia alijilaumu sana kwa kukurupuka, kwa sababu hata kama angeamua kulifuatilia hilo lori nyuma nyuma kwa gari angefanikiwa pia. Sukafanya haraka bwana, ngoma imeshatia nanga. Breki ya kwanza iwe kurasini. Funga tela vizuri. Usijali kabisa mzee. Kwa sasa saa ngapi tunaamsha popo? Kwanza mzigo si uko tayari ama? Ya, mzigo uko tayari. Dereva akiwa na utingo wake walikuwa katika mazungumzo hayo, na Ngesa alikuwa anaisikia vizuri kabisa mipango yao akiwa uvunguni mwa gari. Hakuweza kuona sura zao zaidi ya miguu tu basi. Alikuwa anaumia zaidi Ngesa mara baada ya kuona magari yaliyokuwa pale Ikulu yalikuwa yanatoka nje, hususan gari la polisi ambalo lilikuwa limembeba Davina. Alikuwa anatamani hata kujiachia chini, lakini alijionya kufanya hivyo. Dakika moja tu baadaye alitamani kushuka ili kusudi atumie utemi wake, lakini sasa alipoona askari pembeni alisita. Dakika kama tatu baadaye roli likapigwa moto na safari ikaanza, ambapo hapo alijaribu kutumia mbinu mbadala kwa sababu mwanga ulianza kuchomoza. Kuambamba na chuma za difu kulimfanya akoswe kose kusuguliwa na gurudumu la gari hilo ambalo lilikuwa linazunguka kwa kasi mno. Hata hivyo alijiwahi na kisha kujivuta kwa juu kidogo, na sasa akawa ametokea kwenye kichwa cha roli hilo, na huku bado alikuwa chini upande wa mlangoni. Kilikuwa ni kitendo cha dakika 0 tu. Akajivuta juu na kisha kushika Saidi Mira. Ilikuwa kidogo tu adondoke nayo, kwa sababu Saidi Mira iling'oka na kudondoka chini. Dereva wa roli alipigwa na butwa kubwa. Ni kitendo ambacho kilikuwa kimetokea ghafla sana bila hata kufanya chochote, kwa sababu ni kitendo ambacho kilikuwa kimetokea ghafla sana. Kabla ya kufanya chochote, Ngesa akawahi kabari ya mlango na kisha akauvuta. Ulivyofunguka akamshika dereva shati na kumtandika kichwa cha mdomo. Bahati mbaya ilikuwa kwake dereva huyu, kwa sababu hakufunga mkanda.
Kwa sasa ilikuwa ni rahisi kwa Ngesa kumvuta nje na kumtupa. Sasa kazi ilikuwa ni kwa Utingo. Bado alikuwa ameyatumbua tu macho yake, alikuwa anashangaa kile ambacho kilikuwa kimetokea badala ya kutoa msaada. Ngesa alichomoa bastora huku mkono mmoja ulikuwa juu ya usukani, ambapo lori lilikuwa limeanza kuyumba, japo alifanikiwa kuliweka sawa barabarani. Potea. Lilikuwa ni neno moja tu ambalo alikuwa amelitoa Ngesa, na huku alikuwa na bastora mkononi. Utingo bila kupenda alifungua mlango mwenyewe na kisha kujitupa nje ili kusudi kuokoa maisha yake. Mahesabu yake Bwana Ngesa yalikuwa tayari yamekamilika bila kutarajia. Kwa mbali aliona defender za polisi zilikuwa zinakata kona kuelekea barabara ya Morogoro Road. Hapo sasa Ngesa naye alishusha gia na kisha kulikunja roli hilo ambalo lilikuwa na kontena kwa nyuma. Alivyokaa sawa, alipandisha gia na kuchochea mafuta. Shabaha yake ilikuwa ni gari la katikati ambapo ndimo alikuwa Davina. Akili yake ikaingia kazini, akaingia upande wa kushoto na kuchochea zaidi spidi, na sasa alikuwa sambamba na defender mojawapo. Akasonga mbele zaidi. Alipoangalia Saidi Mira ili kusudi apige hesabu zake vizuri, akajikuta alikuwa anatoa tusi zito kwa sababu Saidi Mira haikuwepo. Ilikuwa imedondoka akiwa katika harakati za kuingia ndani ya hili lori. Kwa sasa hiyo ilimlazimu atoe shingo nje ili kusudi kuangalia nyuma. Akaona tela la nyuma liko mkabala na defender ya polisi. Mbele yake kidogo kulikuwa na gari la polisi ambalo ndani kulikuwemo Davina. Bila kufikiria mara mbili mbili, Ngesa akazungusha usukani na kufanya kontena la nyuma ligonge defender mbili za polisi. Pale pale akagonga gari ambalo alikuwemo Davina. Kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa alikanyaga breki za ghafla na kisha kufanya gari tatu ziingie uvunguni mwa lori. Kwa utaalamu wa hali ya juu kabisa alikanyaga breki za ghafla na kufanya gari tatu ziingie uvunguni mwa lori na tena nyuma kabisa, kwa sababu zilikuwa ni breki za ghafla. Kwa kasi ya ajabu alishika bastora na kisha kutoa bomu la kurusha ndani ya begi, akatoa kipini na kisha kulitupa nyuma. Likatua juu ya defender ya jeshi la polisi. Haraka alitoka ndani ya gari na ndani ya sekunde mbili tu kulitokea mlipuko wa ajabu uliofanya askari wote wapigwa na butwaa kuangalia nyuma. Ngesa akapita mbele. Askari wawili walitupwa hewani kwa risasi ambazo Ngesa alikuwa amezirusha. Ngesa akainama chini ya gari na kuanza kutembea mithili ya mwanajeshi vitani. Alitembea mpaka kwenye gari ambalo alikuwemo Davina. Askari mmoja ambaye alikuwa anashangaa shangaa hakumkawiza. Risasi moja tu ya kifua ilimtupa angani na kufanya adondoke chini. Pale pale akaingia ndani ya gari na kisha kumtoa Davina. Ngesa. Davina alikuwa anaitia vile kwa mshtuko mkubwa mno, na ni wazi kabisa kwamba tukio hilo la ukombozi lilikuwa limemfurahisha mno, kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa kama kitu kama hicho kinaweza kutokea. Ngesa hakuwa na muda wa kuzungumza zaidi ya kujibu mashambulizi na kuingia kwenye moja katika gari la polisi. Akamwingiza Davina ndani, akatoa bomu jingine la pili la kulirusha, akachomoa kipini na kisha kuwarushia askari ambao walikuwa ndani ya gari wameshika bastora wanamlenga yeye. Haikuchukua sekunde tatu, ukatokea mlipuko mwingine pamoja na moto mkali. Tukio hilo lilimfanya Ngesa apige gia na kulitoa gari kwa kasi, na huku lilikuwa linapiga kelele kutokana na mkwaruzo wa tairi pamoja na lami. Ngesa hakucheka wala kuzungumza lolote. Uso wake ulikuwa umejaa unyama na chuki za wazi kabisa, na hakuwa anataka kumwangalia Davina usoni, tofauti na siku nyingine ambazo huwa anafanya hivyo. Kusema kweli kabisa, Ngesa leo alikuwa amebadilika kabisa, na hilo likamfanya Davina aogope hata kuzungumza chochote, na hata pingu ambazo alikuwa amefungwa mkononi hakuomba kabisa zifunguliwe. Pole sana Ngesa, nilipata kusikia kuhusu baba yako. Hatimaye sasa Davina alivunja ukimya kujaribu kupima maji, lakini Ngesa hakujibu. Alimtizama tu mara moja na kisha kurudisha shingo mbele, na mara kadhaa alikuwa makini sana kuangalia vioo vya ubavuni kama kuna usalama. Alivyoridhika kwamba usalama ulikuwepo, alikunja kona ya Mandela Road, akawa tayari amefika Buguruni. Bado hakuzungumza chochote. Walivyofika Tabata Mwananchi, ilibidi Davina avunje tena ukimya na kuuliza swali. Tunaelekea wapi Ngesa? Wewe ndio uniambie. Ngesa alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anabana meno. Alitokea kumchukia Davina kupindukia, na si ajabu angekwenda kumuua huko mbele ya safari kama tu angeonyesha kiburi ama dharau.
Hilo lilikuwa wazi kabisa kutokea kwa sababu hakuwa na kitu chochote cha kupoteza duniani kwa sasa. Ngesa akili yake ilikuwa tayari imevurugika na alikuwa anajisikia kuua tu muda wote, mpaka mwenyewe alikuwa anajishangaa. Na kila pale ambapo alikuwa anajaribu kutaka kupaki gari pembeni ili kusudi amhoji Davina, msongamano wa watu ulikuwa unamzuia. Kwa sasa ilimfanya mara baada ya kufika maeneo ya Riverside yapandishe barabara ya kwenda Ubungo Kibangu kwa mwendo wa kasi. Alikunja kona nzima nzima na kuingia kwenye moja kati ya kichochoro. Pale pale ghafla akaweka mguu kati mpaka gari likapiga msere na kumfanya Davina apigize kichwa chake kwenye dashboard, kwa sababu kilikuwa ni kitendo cha ghafla mno. Ngesa akafungua mlango na kisha kuzunguka upande wa pili, huko alifungua mlango ambako ndiko kulikuwa na Davina, akamteremsha kwa hasira chini. Shuka chini we malaya. Ange nyamaza, la sivyo nitakuua. Ngesa alikuwa anazungumza vile kwa hasira. Alikuwa ni kama mbogo. Akamshika Davina na huku alikuwa amemkamata shingoni kwa nyuma, akamweka ukutani na kumzaba kibao kimoja kilichompeleka mpaka chini kabisa mzima mzima. Ngesa alikuwa kibastora na kisha kumwekea Davina kichwani. Jacqueline yuko wapi? Nasema kweli kabisa Davina kwamba leo ndio utakuwa ni mwisho wako kama tu hautaniambia Jacqueline yuko wapi. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Macho yake yalikuwa yamebadilika rangi kabisa. Hasira zake hazikuweza kupimika kwa kitu chochote kile. Mikono yake pia ilikuwa inamtetemeka. Na kuuliza swali kwa mara ya kwanza Davina, Jacqueline Mfinanga yuko wapi? Mimi sijui Ngesa. Na kuuliza swali mara ya pili, Jacqueline yuko wapi? Lakini kama nilivyokuambia tu Ngesa kwamba nilimwacha Bagamoyo. Kwa nini ulimwacha Bagamoyo? Kwa sababu nilikuwa najua kwamba ni hatari kubwa sana mimi kuja naye mjini. Alikuwa anazungumza vile Davina. Ngesa akasogeza bastora yake mpaka ikagusa kichwani kwa Davina. Twende ukanionyeshe alipo ni wapi, na kama hataonekana basi nitakuwa kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Ingia kwenye gari. Ilikuwa ni kauli ya kitemi ambayo Ngesa alikuwa anaitoa na kumfanya Davina azidi kutetemeka kwa hofu. Davina alikuwa anamjua vizuri kabisa Ngesa na alikuwa anaelewa vizuri kabisa kwamba kama atakwenda kinyume chake basi ni kweli kabisa angeuawa. Kufikia hapo ilibidi tu Davina awe mpole. Akaingia ndani ya gari na kisha safari ikaanza pale pale. Kutokana na hofu ya kukamatwa barabarani ili walazimu kubadilisha gari. Walivyofika Mwenge na kumwona muhindi mmoja amepaki ananunua magazeti, Ngesa akamvamia na kisha kumtupa nje. Wakawa sasa wamepata gari jingine aina ya Pajero. Safari ikaanza kwa mara nyingine tena, na hakuna hata mtu mmoja kati yao ambaye alikuwa anamuongelesha mwenzake. Tukielekea tena upande wa pili, jeshi la polisi lilikuwa katika msako mkali mno. Barabara zote zilikuwa zimefungwa na haikuwa ni kazi rahisi kabisa kumkamata Derrick Ngesa. Kila gari lilikuwa linapekuliwa mpaka viti vya ndani kabisa. Watu walikuwa wanatolewa nje na kuhojiwa maswali. Maeneo kama Ubungo, Mwenge pamoja na Mbagala kote kuliwekwa katika msako, akihofia huenda Ngesa angetoroka nje ya mji. Shukeni ndani ya gari. Dereva, weka gari kando. ASP Kitogo, kamanda wa jeshi la polisi kanda ya Pwani siku hiyo, na yeye alikuwepo katika msako. Alishikwa na usongo mkubwa mno kwa sababu vijana wake 10 walikuwa wameuawa katika bomu ambalo Ngesa ndio alikuwa amelitupa. Kwa maana hiyo alikuwa amepanga kula naye sahani moja mpaka amtie katika mikono yake. Alivyoiona Costa akaiweka kando na kuanza msako, na huku alikuwa na picha Ngesa mkononi pamoja na Davina. Mtindo wa kusachi ulikuwa ni kero kwa abiria wengi kwa sababu mpaka mabegi yalikuwa yanapekuliwa. Mama, fungua mkoba wako. Askari mmoja alikuwa anazungumza vile. Haikueleweka kabisa kama walikuwa wamechanganyikiwa hawa askari wa jeshi la polisi ama vipi. Sasa Ngesa anakuwa vipi ndani ya mkoba? Yaani pochi tu ya kubeba kwa pani? Nifungue mkoba wangu afan? Ndiyo, fungue mkoba. Polisi hawakuwa ni wastaarabu hata kidogo, Na hiyo ilitokana na wao kupelekeshwa kama watoto wadogo pia na Ngesa. Katika kitu ambacho kilimchanganya Ngesa ilikuwa ni mara baada ya kufika Tegeta. Msongamano wa magari ulimfanya apoteze utulivu na kutazama mbele kwa makini zaidi. Umbali wa mita kama 200 akaona defender za jeshi la polisi zilikuwa zimepaki. Moyo wake ukaanza kumdunda. Akamtizama Davina. Kuna askari mbele. Alikuwa anazungumza vile Ngesa. Hapo sasa Davina hakujibu chochote zaidi ya kuziangalia pingu zake tu. Hata angetoa ushauri jinsi ya kutoroka pale, ingekuwa ni vigumu sana kutokana na mikono yake kufungwa pingu. Jambo hilo likamfanya Ngesa afungue begi lake kidogo, akachomoa vyuma viwili na kisha kuchukua mikono ya Davina. Kwa utundu na utaalamu akachomeka vyuma hivyo vyembamba kwenye pingili za pingu, akatekenya kwa sekunde chache zikafyatuka, na sasa mikono yake Davina ilikuwa huru. Na hiyo haimaanishi kwamba eti nimekuacha huru. Utafuata kile ambacho mimi nataka ufanye. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Magari yalikuwa yanaendelea tu kusonga mbele kwa mtindo wa kusachiwa na kupekuliwa, na hiyo ilimfanya Ngesa atizame huko na kule akiwa anasumbua akili yake. Kwa kweli kabisa isingekuwa rahisi kuwatoroka polisi hao ambao walikuwa ni wengi na tena walikuwa na mitutu begani pia. Magari matano mbele ndiyo yalikuwa yamebaki ili kusudi gari ambalo walikuwa wamepanda lifike. Upekuzi haukuwa ni wa kitoto. Polisi walikuwa wanapekua gari moja baada ya jingine kwa uangalifu mkubwa kabisa mpaka walipolifikia gari aina ya Pajero. Askari aligonga kioo cha gari ili kusudi kifunguliwe. Alivyoona kimya aligonga tena. Cha ajabu ni kwamba kioo hakikushushwa chini, na hiyo ilimfanya apeleke mkono wake taratibu kwenye mtutu ili kusudi kujihami, kwa sababu ukimya wa gari hilo ulimwogopesha mno na kumfanya ahisi kwamba huenda Ngesa ndio alikuwa ndani ya gari hilo. Kuuawa kwa askari wa jeshi la polisi kuliibua mtafaruku mkubwa sana katika mji wa Dar es Salaam. Jiji lote likawekwa katikati, wakiamini kabisa kwamba Ngesa asingeweza kutoroka. Safari hiyo waliongeza ulinzi zaidi. Haijawahi kutokea mtu yeyote akasakwa namna kama hiyo katika historia ya Tanzania na katika historia ya jiji la Dar es Salaam. Ngesa alikuwa anasakwa kwa udi na uvumba ili kusudi awekwe chini ya ulinzi, ahojiwe na kufungwa gerezani mara moja. Mbaya zaidi, mara baada ya upelelezi na uchunguzi wa kina, waligundua kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa amemuua mkurugenzi wa usalama wa taifa Ramadhani Mpelembe. Usongo ambao walikuwa nao askari hawa ulikuwa unaogopesha mno mpaka raia. Jiji lote la Dar es Salaam lilikuwa katika eka eka. Pekua ni kupekue ilikuwa ni kubwa, hususan katika mipaka ya Dar es Salaam. Hakuna gari lolote ambalo lilikuwa linaruhusiwa kupita bila kukaguliwa. Vipi, mmempata? Over. Redio upepo ilisikika kutoka Kigamboni ikiuliza kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea upande wa pili. Hapana, huku hatujampata. Over. Hakikisheni kwamba anapatikana. Sawa sawa. Sawa mkuu. Over. Miongoni mwa askari wa jeshi la polisi waliokuwa na usongo wa kumtia Ngesa mikononi alikuwa ni ASP Kitogo. Sura yake ilikuwa imekunja mara muda wote, na mara zote alikuwa kwenye simu tu anazungumza na vijana wake kuuliza walikuwa wamefikia wapi kumsaka Derrick Ngesa. Vifo vya askari wake vilikuwa vimemtia hasira na kutamani Ngesa akamatwe. Historia yake Bwana Ngesa ilimfanya atamani kumwona, na alikuwa anaamini kabisa kwamba kama angefanikiwa kumdhibiti Ngesa, basi hata cheo kazini kwake kingepanda, na hilo ndilo lilikuwa linamfanya afanye kazi kwa uadilifu. Msururu wa magari ulikuwa ni mrefu mno kiasi kwamba abiria mbalimbali waliokuwepo kwenye safari zao waliona kama ilikuwa ni kero, na wengine walikuwa na laani kabisa kitendo hicho. Askari wengi walikuwa na bunduki mikononi na walikuwa wanaendeleza tu msako mkali. Upekuzi ulikuwa unazidi kuendelea mpaka walipolifikia gari aina ya Pajero, na walivyogonga kioo hakukuwa na mtu yoyote ambaye aliwafungulia. Hapo sasa askari mmoja alisogea kwenye kioo cha mbele. Mshtuko uliopigwa ulifanya askari wote wasogee taratibu. Hakukuwa na dereva ndani ya gari hilo, na hiyo ilipelekea waanze kuhisi jambo la hatari. Pale pale walivunja kioo na kuanza upekuzi ndani ya gari, lakini humo ndani waliambulia damu tu kwenye kiti ambazo hizi zilifanya wote wapate jibu moja kwamba huenda huyo aliyekuwa ndani ya gari alikuwa ni Derrick Ngesa. Askari wote piteni kule.
Mkuu wa kikosi alitoa amri na askari 20 waliingia mtaani ambapo kulikuwa na makazi ya watu kwa ajili ya kumtafuta Derrick Ngesa, wakiamini kabisa kwamba wakati wameona mbele kulikuwa na msako, ndipo akashuka kwenye gari na kutorokea mitaani. Derrick Ngesa pamoja na Davina walikuwa wanazidi kusonga mbele tu, walikuwa nakatiza katikati ya makazi ya watu. Walikuwa wanajua nini maana ya kukamatwa na jeshi la polisi ambao hawa walikuwa na usongo wa kuwatia mikononi na kuwaweka chini ya ulinzi. Isingekuwa Brigadia Jenerali Karanja yuko hai, basi huenda Ngesa angekubali kujisalimisha tu kwa jeshi la polisi akamatwe. Kilichofanya mkomboe Davina hakikuwa ni kingine bali ni Brigadia Karanja. Alikuwa amepania kumkamata na kumua mwenyewe kabisa kwa mkono wake, na ndio maana siku zote hakulala kabisa. Alikuwa anamfikiria tu mbaya wake Brigadia Karanja. Derrick Ngesa pamoja na Davina walikuwa wanazidi kusonga mbele zaidi. Walikuwa wanakatiza nyumba kwa nyumba mpaka walivyotokea nje ya nyumba moja ambayo hiyo ilikuwa haina rangi, na nje kulikuwa kuna wakina mama walikuwa wamekaa wanasukana. Waliowaona waliwashangaa mno, lakini hawakujali. Habari za leo jamani. Samahani, eti barabarani ni wapi? Ngesa alikuwa anauliza vile swali. Barabarani ni kule, ukinyosha tu hapa moja kwa moja unafika. Mtaa kama watatu hivi kutokea hapa. Sawa, nashukuru dada. Alikuwa anajibu vile Ngesa. Mara baada ya kuuliza swali hilo na kujibiwa, waliendelea tu na safari yao wakifuata maelekezo. Lakini walivyokunja njia ya pili karibu na nguzo ya umeme, walishtuka mno mara baada ya kuona kulikuwa na kundi la maaskari wakiongozana kama kumbikumbi, na huku walikuwa na silaha mikononi. Wakazi wa eneo hilo walifunga milango, wengine walikuwa nakimbia, walikuwa wanaogopa hizo silaha za moto. Zoezi la utafutwaji wa Ngesa likaibua hofu na karaha kwa watu, kwa sababu askari walianza kuingia ndani ya nyumba moja baada ya nyingine kuwasaka Ngesa pamoja na Davina. Hapa kuna jinsi kabisa Ngesa. Davina alikuwa anazungumza vile. Hatari ambayo alikuwa anaiona mbele yake ilikuwa inamtia hofu kubwa mno. Kwa nini unasema kama hivyo? Kwa sababu hatuwezi kabisa kutoka. Tutafute njia nyingine. Lakini tutapoteza muda tu hapa. Lakini hatuwezi kabisa kuingia barabarani Ngesa. Huko kuna msako mkali sana unaendelea. Davina alikuwa anajaribu kutoa ushawishi wa hali ya juu kabisa na kumfanya Ngesa mtizame kwa umakini zaidi, akiwa anapima hoja yake kama ilikuwa na mashiko ama vipi. Bado katika moyo wake Ngesa alikuwa anamchukia huyu mwanamke kwa kitendo ambacho alikuwa amefanya cha kumwacha Jacqueline Mfinanga huko Bagamoyo. Bado alikuwa na kinyongo katika moyo wake. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kuingiza mkono ndani ya begi na kisha kutoa bastora na kumkabidhi Davina kama kujilinda. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba wazo lake lilikuwa ni mwanga kwenye giza nene. Yaani alikuwa amekubali wazo la Davina. Walichofanya ilikuwa ni kugeuza na kisha kuanza kurejea kule ambako alikuwa ametoka. Mbele yao kulikuwa na nyumba tatu. Kando kulikuwa na choo cha passport size. Yaani mtu akiwa anaoga ndani nusu anaonekana. Hapo sasa Ngesa pamoja na Davina waliingia ndani ya choo, wakalivuta bati ambalo ndilo huwa linatumika kama mlango, ikawa ni kama mtu vile yuko chooni. Msako wa nyumba kwa nyumba ulikuwa unazidi kuendelea, na hakuna nyumba yoyote ambayo iliachwa bila kupekuliwa kumsaka Ngesa pamoja na Davina. Redio upepo zilikuwa zinasikika muda wote wakiulizana kama Ngesa au Davina walikuwa wamepatikana. Jibu ambalo walikuwa wanapeana lilikuwa linazidi kuwachanganya akili kabisa. Hakukuwa na dalili ya Ngesa wala Davina kuonekana. Sasa atakuwa wapi? Bado tunaendelea kufanya msako mkuu. Hakikisha kwamba hatoki. Najua lazima yuko humo Tegeta, na tena kwenye nyumba hizi hizi amejificha. Asitoke kabisa. Napiga simu kituo kikubwa cha jeshi la polisi, askari wengine waje kwa ajili ya kusaidia msako. Alikuwa anazungumza bado huyu askari ambaye ndio alikuwa mkuu wa operesheni hii. Wakazi wa maeneo ya Tegeta kwa ndefu walipekuliwa kwa kiasi cha kutosha. Ngesa alitafutwa mpaka kwenye makabati ya nguo ndani mwao. Wenye ushungi walikuwa wanavuliwa, lakini bado hawakujua kabisa ni wapi Ngesa alipo. Askari walichanganyikiwa. Hata hivyo hawakukata tamaa kabisa. Walikuwa wako tayari kukesha masaa yote katika eneo hilo ili kusudi kumtafuta Derrick Ngesa.
Nimebanwa jamani, wacha niende kwanza chooni. Bibi mmoja alikuwa anazungumza vile wakati yuko ndani, na huku alikuwa anahangaika kutafuta maji ya kuendea chooni. Alipopata ndoo ya maji akanyosha mpaka chooni, ambapo huko alikuta mlango wa bati ulikuwa umeegeshwa. Akautoa mlango ili kusudi aingie ndani. Alichokiona huko kilimfanya aogope na haja zote zikayeyuka pale pale. Nyamaza kimya, rudisha mlango. Bibi huyo alikutana na mdomo wa bastora. Ilikuwa ni kidogo tu apige kelele, lakini sasa ghafla alivutwa ndani na kuwekewa bastora kichwani, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba akae kimya kabisa, asipige kelele na afuate kile ambacho atakuwa anaambiwa. Watu waliokuwa ndani ya choo chake walikuwa wanamuogopesha kwa kiasi kikubwa mno. Zile fununu za kwamba kuna majambazi walikuwa wanatafutwa na wapo Tegeta, sasa aliona wako ndani ya choo chake wamekaa. Mbaya zaidi walikuwa na bastora mikononi. Kwa hivyo sasa kupiga kwake kelele ndio ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa anakaribisha kifo. Wakiwa ndani ya choo chakavu ambacho kilikuwa na shimo katikati, na huku wakivumilia harufu mbaya ya chooni, wakasikia kulikuwa na vishindo vya watu, na hiyo ilifanya Davina achungulie kwenye kitobo kidogo na kuona kulikuwa na rundo la maaskari. Kilikuwa ni kitendo ambacho kilimwogopesha mno Davina. Kuna maaskari. Davina alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya kunong'ona akimtaarifu Ngesa. Jambo hilo likamfanya Ngesa aingize mkono wake kwenye begi na kisha kutoa magazini ambayo hiyo ilikuwa imejaa risasi na kisha kumpatia Davina. Hilo ni tukio lililomfanya Davina ashtuke mno. Akachomoa magazini ya bastora ambayo alikuwa amepewa na Ngesa wakiwa katika harakati za kukimbia, na kisha kugundua kwamba kumbe haikuwa na risasi hata moja. Bado nilikuwa sikuamini. Ndio maana nilikupatia bastora ambayo haina risasi. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Sawa, usijali. Davina alikuwa anajibu vile. Mara baada ya hapo sasa aliweka magazini ndani ya bastora, kisha akaikoki na kumtazama bibi ambaye alikuwa pembeni yao, na huku alikuwa anatetemeka kwa hofu ya kifo. Upekuzi ulikuwa kwa mtindo ule ule. Askari hawakuwa na ustaarabu hata kidogo. Walikuwa wanamtafuta Ngesa na Davina mpaka kabatini na uvunguni mwa vitanda pia, lakini bado hawakufanikiwa kupata chochote kile. Vipi chooni kuna mtu? Askari mmoja alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kuona mlango wa bati ulikuwa umeegeshwa chooni. Ndio afande, kuna mtu. Dada huyu alikuwa anajibu vile. Ni nani ameenda chooni? Ni bibi yangu. Anafanya kitu gani chooni? Alikuwa anauliza pale swali askari huyu. Lilikuwa ni swali la kiwaki kabisa kuuliza, kwa sababu kazi ya choo ilikuwa inajulikana. Sasa huwezi kuuliza eti mtu amekwenda kufanya kitu gani chooni. Amekwenda kujisaidia afande, mbona hatoki muda wote? Sijajua ni kwa nini afande. Dada huyu alikuwa anajibu vile. Askari walikaa hapo kwa muda wa dakika 5 nyingine bila mtu yoyote kutoka chooni. Na hiyo sasa ikamfanya askari mmoja asogee karibu zaidi, na kila kilichokuwa kinaendelea Davina alikuwa anakiona vizuri kabisa kupitia kitobo kidogo ambacho kilikuwa kwenye mlango wa bati. Askari alivyokaribia kufika pale chooni, Davina akamwekea bibi bastora kichwani. We bibi, unafanya kitu gani chooni muda wote? Toka nje tupige sachi. Katisha haja zako mara moja kabla hatujaingia. Askari alikuwa anazungumza vile akiwa kule nje kwa mkwara mkubwa, na huku alikuwa na mtoto wa bastora mkononi tayari kwa ajili ya kumimina risasi kama kungetokea purukushani yoyote ile. Na kwa jinsi vile ambavyo walikuwa wanatumikishwa na kutukanwa kama watoto wadogo, ili wafanya wawe kama vichaa, na ndio maana hawakutumia ustaarabu hata kidogo. Heka heka ilikuwa sio ya kitoto. Ngesa alikuwa makini sana kusikiliza kila hatua. Akaishika bastora yake mkononi vizuri kwa lolote ambalo linaweza kutokea pale. Ingawa alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa umati wa hawa askari wa jeshi la polisi isingekuwa rahisi kabisa kupambana nao. Kwa hivyo alikuwa anaamini wazi kabisa kwamba akili nyingi ilikuwa inahitajika kuliko nguvu. Davina alikuwa karibu kabisa na huo mlango wa bati ameshikilia bastora, na tena alikuwa amemwekea bibi kichwani kumaanisha kwamba asijaribu kuenda tofauti kwa kitu chochote kile. Kilichoendelea hapa tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 14.
Mimi naitwa Felix.